Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha katika maisha yako, katika maisha yangu, unapolisikia neno, waimbaji wanapoimba, lile neno sio neno lao. Wanapoimba lile neno ni neno la Mungu. Yesu mwenyewe amesema katika injili yake ya kwamba neno ninalowaambia sio la kwangu, ninayowaambia ni yale ambayo nimeyasikia kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, hata mwimbaji akisimama haimbi ya kwake, hasemi ya kwake, anayasema ya Baba. Sema haleluya. Anawakilisha kile ambacho amekisikia kwa Baba, amekisikia kwa Yesu, ndicho anachokiwakilisha. Kwa hiyo hakikisha, Bwana Yesu asifiwe sana, usisikie waimbaji wakiimba, usisikie mahubiri tukiwa tunahubiri, alafu kisha ukasahau. Ukisahau unafananishwa na mtu anayejiangalia kwenye kioo, lakini baada ya kuwa ameondoa macho yake anasahau. Anasahau. Huyo hawezi kufaulu kwa jambo lolote lile. Lakini wanaheri wale ambao, lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi. Unaanza kulitendea kazi lile ambalo umelisikia. Unaanza kulitendea kazi lile ambalo umelisikia. Mfano mzuri, wewe ni mgonjwa, yamkini magonjwa ambayo yamekusababisha hata kuweza kusimama huwezi kusimama, hata kusema huwezi kusema, yaani huwezi kufanya jambo lolote lile. Yawezekana hata kula hauwezi kula. Kuna hali fulani ambayo inakusababisha usiweze kula, lakini ukilisikia neno na ukaliamini neno, Bwana Yesu asifiwe sana, unaanza kutendea kazi kile ambacho umekisikia. Sema haleluya. Unaanza kufanyia kazi kile ambacho umekisikia, kwa sababu umekisikia. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Ukisikia neno la Kristo na ukaliamini neno la Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana, unaanza kulitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendea kazi kile ambacho unakiamini. Tendea kazi kile ambacho unakiamini, kile ambacho umekisikia kutoka katika vinywa vya watumishi wa Mungu, wawe waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro na Yohana wakamwambia, simama utembee. Simama utembee. Akatendea kazi. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza.